Simulizi hii inaitwa Yatima Adeki, ambapo mwenyekiti wa Kambi Salama MC Kasegezi kutoka Tutuo aliniomba ya kwamba siku moja nitunge simulizi inayoitwa Yatima Adeki ili watu wajifunze kuhusu mayatima. Naye Mungu akawa amenipa kibali cha kuandaa na kutunga simulizi inayoitwa Yatima Adeki. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy my boy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Kabla ya simulizi kamili, kwanza tunaanza na utangulizi. Na utangulizi unaanza kama ifuatavyo. Imekuwa ni kawaida sana kusikia watu wazima wanajiita eti mayatima, kisa tu eti wamefiwa na wazazi wao. Ninavyojua mimi ni kwamba msingi wa uyatima unaanza pale ambapo mtoto anapofiwa na mzazi au wazazi wake, ambapo mtoto akiwa na umri wa kuanzia mwaka 0 hadi miaka 17. Lakini akishafikisha umri wa miaka 18, hapo rasmi analivua vazi la uyatima na anakuwa sio yatima tena. Hivyo kijana mwenye kuanzia na umri wa miaka 18 atakuwa ameipoteza sifa ya kuitwa yatima. Hivyo kijana huyo hastahili kabisa kuitwa yatima, hata kama atafiwa na wazazi wake, bado atakuwa sio yatima, ila isipokuwa atakuwa ni mfiwa kama walivyo wafiwa wengine. Hivyo kijana huyo hapaswi kabisa kuitwa wala kulelewa kiyatima. Tukiwaendekeza sana watu ambao waliofiwa na wazazi wao katika umri wa kuanzia miaka 18 eti na wao waitwa mayatima, basi sasa kila mtu katika hii dunia ni yatima. Kwa lugha nyepesi isiyo na ukakasi ni kwamba yatima ni mtoto aliye chini ya umri wa miaka 17 aliyefiwa na mzazi mmoja au wazazi wote wawili, ambapo ni baba na mama waliofariki na kumwacha au kuwaacha watoto wakiwa katika maisha ya ufukara, yani maisha ya kimasikini. Neno yatima huwa lina nguvu na maana halisi hasa kwenye familia za kimasikini. Lakini kwenye familia za kitajiri neno yatima huwa ni kama mfano kama pale kuna mkutano wa chama cha siasa, lakini kiingilio bure, alafu kule kuna show ya Diamond Platnumz, alafu kiingilio ni shilingi 5,000. Sasa je, unadhani ni nani atajaza watu wengi kati ya mkutano wa chama cha siasa au show ya Diamond Platnumz? Hakika ukweli usio na kigugumizi ni kwamba Diamond ndiye atakayejaza watu wengi mpaka chama kitampiga vita na kumuomba ya kwamba kama wao wakiwa na mkutano basi yeye asiweke show yake au show yake isogezwe mbele katika siku za mbele zaidi. Hivyo mtoto akiwa na wazazi wake anakuwa ni mtoto, lakini mtoto akifiwa na wazazi wake kwenye familia ya kitajiri, mara nyingi mtoto huyo huwa haitwi yatima. Maana ukienda mbali zaidi katika kuitafsiri yatima, ya kwamba yatima ni mtoto mkiwa ambaye hana matunzo, hatunzwi kimavazi, hana uhakika wa kupatiwa elimu na pia hana uhakika wa kula chakula kilicho bora kwa ajili ya afya yake. Yatima ni mtoto ambaye hana uhakika wa makazi. Hivyo yote hayo husababishwa au huchangiwa na wazazi kuondoka huku wakiwa wamemwacha mtoto katika maisha yaliyokuwa duni kweli. Ndio maana mara nyingi watoto wezi ambao kila siku wanachoma moto, wengi wao hawatoki katika familia za kitajiri. Wengi wao wanatoka katika familia za kimasikini. Katika familia za kitajiri hawatoki kabisa, bali hutoka kwenye familia za kifukara, yaani familia zilizoduni kimaisha. Pia tena hata makahaba au wanawake wanaojiuza, na wao pia wengi wao hawatoki katika familia za kitajiri, bali hutoka katika familia za kimasikini, familia zilizoduni kimaisha. Kuna wakati huwa ninaingiwa na roho ya huruma na kuanza kuwahurumia watu wasiostahili kuhurumiwa. Huwa ninajiuliza ya kwamba hivi hawa vijana wanaokamatwa kwa makosa ya wizi na kufungwa jela, hivi ni kwa nini wasingekuwa wanapewa na mitaji baada ya kuwa wametoka jela? Maana wakirudi tena mtaani wanakuwa hawana ajira, hawana kazi za kufanya. Hivyo ni lazima tu wataingiwa na vishawishi vya kuiba tena. Wataiba tena kwa sababu wanakuwa hawana vyenzo au nyenzo za maisha. Maana hata kilimo nacho pia kinahitaji mbolea. Kuna wakati nikilala huwa ninawakusanya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa ninawakusanya kupitia ndoto. Alafu huko ndotoni huwa ninawaambia kwamba enyi wabunge, mbona mna nafasi kubwa sana ya kuwatetea hawa vijana mkiwa huko bungeni? Ina maana hamjui kama hawa vijana wenu hawana ajira? Na hata vijana walio na ajira bado zinakuwa sio ajira zilizo rasmi, na wengine hucheleweshewa mishahara yao na pengine kudhulumiwa kabisa. Ina maana hamjui kama sauti zenu za kuwasemea vijana bungeni bila utekelezaji wa vitendo bado zinakuwa sio sauti za ukombozi, bali zinakuwa ni sauti zinazoleta mzozo pamoja na makelele kwenye masikio ya vijana. Ndio maana mkiwa huko bungeni mara nyingi wazee ndio hufungulia redio na kuwasikilizeni, lakini idadi kubwa ya vijana kwao ni bora wasikilize Bongo Flava kuliko kuwasikilizeni. Ni bora wawashe TV watazame tamthilia. Vijana hawataki maneno mengi, bali vitendo viongee zaidi ya maneno. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mimi ninayasema haya yote sio kama eti sizioni jitihada zenu, na pia ninayasema haya yote sio kwa ubaya. Hiyo yote ni kwa sababu Mungu amenipa kibali cha kuwasemea Watanzania, hasa vijana. Mungu ambaye ni baba yangu, baba yangu mimi hapa. Na pia tena kuna wakati nikilala huwa ninaota ndotoni ni kama naongea na wananchi walio wengi sana. Na tena huko ndotoni huwa ninawauliza maswali wananchi, na tena huwa ninawauliza kwa uchungu misili ya mama mjamzito siku ya mwisho kumleta mtoto duniani. Huwa ninawauliza hivi, eti wananchi, hivi mnadhani ni haki kweli hawa wanawake wanaojiuza kukamatwa na polisi na hatimaye kuonywa ya kwamba eti waiache kabisa hiyo kazi ya kujiuza bila hata ya kupewa mitaji walau waweze kujikimu, bila hata ya kupewa mbinu mpya ya kuendesha maisha yao baada ya kuwa wameiacha kazi hiyo ya kujiuza? Na wakati kuna familia zinawategemea na wengine wanauguza ndugu zao, na pia tena kuna wengine wanawasomesha watoto, watoto ambao ndio taifa la kesho. Na pia tena kuna wengine Wanawalea mayatima kupitia kazi hiyo hiyo. Na tena sio kama eti wanafanya hiyo kazi kwa kupenda, hapana, bali hakuna kazi nyingine, na kama kazi zingine zipo basi hawana connection wala hawana mitaji ya kudumu na kudumisha biashara. Maana hata hao baadhi ya wale akina mama ambao ni single mother wanaofanya biashara ndogo ndogo, lakini nao pia bado hawaishi kudanga. Hawaishi kudanga kwa sababu hizo kazi au hizo biashara ndogo ndogo bado haziwezi kukimu mahitaji na kukidhi mahitaji ya familia. Lakini pia pesa wanazozipata bado zinakuwa haziwezi kuwasababisha waweze kuchangia pato kwa taifa. Ndio maana utashangaa sana kumuona mwanamke anauza mchicha ambao mtaji wake haufiki hata wala hauzidi shilingi 50,000, lakini kila siku anavaa nguo mpya na tena anakula chakula kizuri kweli. Maana hata zile mikopo za bila riba zitolewazo na serikali mara nyingi haziwafikii walengwa, bali huishia juu kwa juu. Japokuwa suala la kujiuza sio kazi nzuri na pia sio tamaduni zetu, lakini hakuna kazi sasa. Ni kweli ukimwi unaua na pia ukimwi ni tishio. Pia tena ukimwi ni ugonjwa usio na tiba, lakini hata njaa pia ni tishio zaidi ya ukimwi. Maana unaweza ukawa una ujasiri wa kumcheka chizi akiwa sio ndugu yako, lakini kama huyo chizi ni ndugu yako, sidhani kama utakuwa na ujasiri wa kumcheka. Maisha ni safari, na safari ndiyo safari ya maisha. Vivyo hivyo tena, yatima ni mtoto aliyefiwa na mzazi au wazazi wawili na kupelekea mtoto kuachwa kwenye malezi ya watu wasio na utajiri wa upendo. Wakati mwingine neno yatima linaweza likatumika kwa mtoto ambaye wazazi wake hawajafa, lakini bado anaishi na bibi, anaishi na babu au anaishi na walezi, na tena bila huduma kutoka kwa wazazi, na ningali wazazi bado wako hai. Kuna upotoshaji mkubwa sana juu ya matumizi sahihi ya neno yatima, maana hata watu wazima eti na wao hujiita mayatima, na ningali wana uwezo pamoja na nguvu ya kufanya kazi na kuweza kupata pesa baada ya kazi. Watu wazima wamekuwa wakikitumia kimvuli cha kufiwa na wazazi wao, eti na wao wanajiita mayatima, na hatimaye wanakwenda mitaani kuomba misaada, misaada ya pesa badala ya kuomba kazi ili baada ya kazi wapate pesa. Simulizi hii inaitwa Yatima Adeki. Baada ya utangulizi, sasa rasmi simulizi yetu inaanzia katika kijiji kinachoitwa kijiji cha Tutuo kilichopo wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora nchini Tanzania, na katika nyumba moja yenye vyumba vitatu na sebule. Japokuwa nyumba hiyo ilikuwa iko kijijini, lakini ilikuwa ni nyumba nzuri tu, na pia nyumba hiyo ilikuwa ikiangazwa kwa mwanga wa sora pamoja na umeme pia. Huu ni wakati wa saa 1 kuelekea saa 2 za usiku. Ndani ya nyumba hiyo wapo wanawake wawili, ambapo ni mtu na mkamwana wake, ambapo mkamwana alikuwa ni mwenye ujauzito wa kukaribia kabisa kujifungua. Mtu na mkamwana wake wako sebuleni wanakula ugali na samaki, samaki aina ya kambale aliyeungwa kwa mafuta ya mawese, vitunguu nyanya pamoja na karanga utwili, huku kwenye vikombe wakiwa na maziwa mgando. Walikuwa wakila chakula kwa furaha na upendo, huku wakiwa wanatazama runinga, yani TV. Na kile walichokuwa wakikitazama kwenye runinga kilikuwa ni kipindi cha wanyama, ambapo mbuga za Mikumi, Serengeti pamoja na vidokezo vya ile movie ya Royal Tour, movie aliyoigiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutangaza utalii wetu kwa mataifa mengine duniani. Lakini ilipofika mida ya saa 2 kamili za usiku, kipindi cha wanyama kiliisha na hapo kilifuata kipindi cha taarifa ya habari. Msomaji wa habari alianza kama ifuatavyo: Hivi sasa ni saa 2 kamili za usiku. Kaa tayari kusikiliza na kutazama taarifa kamili ya habari kutoka Mbingu TV. Jina langu ni ya Mungu Mengi Kuliko ya Pesa. Kwanza ni mukhtasari wake. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 27 aliyetambulika kwa jina la Michael Msafiri ameweza kufariki hii leo kwa kula chakula chenye sumu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala Mikoa na Serikali za Mtaa, amesema ofisi yake imejipanga vyema kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ndiyo nchi yenye idadi kubwa ya watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu duniani kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la msaada wa kibinadamu na masuala ya dharura OCHA. Swahiba, taarifa hii ya habari ilikuwa imekusanya muhtasari mingi sana ya habari, ambapo habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Lakini ule muhtasari wa habari uliohusisha jina la Michael Msafiri uliweza kubadilisha hali ya hewa kwa mama pamoja na mkamwana. Hapo mtu na mkamwana walishtushwa kusikia jina la Michael Msafiri kwenye muhtasari wa habari. Hapo wote waliongeza umakini ili kuisikiliza habari kamili. Ndipo msomaji wa habari aliendelea kwa kusema, sasa ni habari kamili. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa mtaa wa Kaze Hili, kata ya Ng'ambo, wilaya ya Tabora manispaa, mkoa wa Tabora, aliyetambulika kwa jina la Michael Msafiri amefariki hii leo kwa kula chakula chenye sumu katika mgahawa wa mama mmoja ntilie aliyefahamika kwa jina la Mama Tabu, na kupelekea kijana huyo kupoteza maisha papo hapo. Mpaka kufikia sasa bado haijafahamika ni nini kimesababisha mtu huyo kuweza kufa kwa sumu na ni nani aliyemwekea sumu kwenye chakula. Mpaka sasa watu 6 pamoja na Mama Tabu ambaye ni mmiliki wa mgahawa huo yuko chini ya ulinzi wa polisi kwa mahojiano zaidi. Swahiba, taarifa hiyo ya habari ilikuwa ni habari ngumu sana walioweza kuipata, maana taarifa hiyo ya habari ilikuwa ikisikilizwa, lakini pia walikuwa wakiitazama kwenye runinga, hivyo waliweza kuiona picha iliyoonekana kwenye runinga. Hakika bila shaka huyo aliyefariki kwa kula chakula chenye sumu alikuwa ni mume wa mama mjamzito na pia alikuwa ni mtoto wa yule mama. Basi wana mawio ya sauti za msiba yalianza mpaka mwenye ujauzito alilia kweli kweli na kupelekea kuanguka na kuzimia kabisa.
Yoyote ni kwa sababu ya presha. Hapo sasa mama yake mkwe akawa yuko kwenye hekaheka ya kuweza kumlilia mwanaye ambaye amefariki na pia kumwangalia mkamwana wake ambaye alikuwa tayari amekwisha kuzimia. Mama huyo alikuwa sio mzee, bali alikuwa ni mama wa makamo ambaye aliyebahatika kumpata mtoto mmoja tu wa pekee ambaye ni yule aliyefariki. Kwa msaada wa majirani, basi mama mjamzito alipelekwa hospitali ya wilaya ya Sikonge, maana alikuwa akitokwa na damu nyingi sana sehemu za ukeni. Waliweza kumfikisha hospitalini mida ya saa 4 za usiku, na kwa haraka sana alianza kupatiwa huduma mpaka kufikia mida ya saa 9 za usiku. Mama huyo mjamzito akawa amejifungua mtoto wa kike, lakini yeye mama mjamzito hakuweza kuipata bahati ya kumshika mwanaye, japokuwa mama mjamzito alitamani kumpakata na kumnyonyesha mwanaye, lakini hakuweza kufanya hivyo baada ya kuwa amefariki kwa mshituko wa moyo baada ya taarifa mbaya ya kifo cha mume wake kipenzi. Yule mama mkwe alilia sana. Alilia sana kweli kweli kuweza kuwapoteza watoto wake wote wawili. Yule mama kwa jina lake alikuwa akiitwa Shida. Hivyo Shida alikuwa ana jukumu la kumlea mjukuu wake, mjukuu ambaye wazazi wake wamefariki kwa pamoja. Siku ya msiba, majeneza mawili yako mbele yake, majeneza ya mke na mume waliokufa kwa kufuatana. Mazishi yalifanyika katika iko iko kijiji cha Tutuo, maana huko ndiko palipokuwa nyumbani kwao. Baada ya maziko na uoga maji, ndipo yule mama alimpatia jina mjukuu wake. Mama yule alifanya kama jinsi ambavyo wafanyavyo watu waishio katika mkoa wa Tabora na pengine nje ya mkoa wa Tabora. Mama yule alimpatia jina mjukuu wake kwa kumvunjia karanga masikioni kwa mujibu wa tamaduni zao za Kinyamwezi. Kuanzia leo utaitwa Kiza. Hivyo ukiitwa Kiza itika Rabaika. Shida aliamua kumpatia mjukuu wake jina la Kiza, mjukuu wake kwa sababu ya kwamba mtoto huyo alizaliwa kwenye kiza cha usiku wa saa 9 na kubakia kuwa yatima asiye na wazazi. Maisha yalienda na tena maisha yalisonga mbele zaidi mpaka Kiza amefikisha miezi 6 akiwa kwenye ulezi wa bibi yake. Siku zote amekuwa ni mtoto wa kuchangamka, lakini bibi yake yu hoi bin taabani, maana simanzi mawazo bado hayakatiki na hayaishi kabisa. Swahiba, simulizi hii inaitwa Yatima Adeki. Tunaendelea. Baada ya kuwa amepewa jina hilo, basi jina hilo aliendelea kuitwa siku zote mpaka alipofikisha umri wa miezi 6 mtoto huyo. Shida aliamua kumpatia jina mjukuu wake kwa sababu tu mtoto wake alikuwa amezaliwa katika familia na katika wakati mgumu sana.
Mjukuu wake aliitwa Kiza. Na kama jinsi ilivyo siku zote, siku zote mkuu wa kaya akiondoka, basi kaya huwa inabaki kuwa dhaifu sana. Na kama mkuu wa kaya akawa ameondoka, alafu kaya bado ikawa inaonesha kuwa na furaha pamoja na imani ya kuendelea na maisha bora, basi ujue kabisa kuna mawili. Moja, mkuu wa kaya alikuwa awajibiki katika majukumu yake, au walifiwa katika umasikini sana. Hiyo yote ni kutokana na maisha kuwa duni. Wameamua kuonesha tu maridadi nje, lakini ndani wamebakia kuwa masikini kimaisha. Baada ya Michael pamoja na mke wake kuwa amefariki, hapo bibi alianza kuyumba kimaisha na kupelekea kushindwa kurejesha mkopo aliyokuwa ameokopa mwanaye. Maana mwanaye Michael alikopa pesa benki kwa kuwekea dhamana hati ya nyumba pamoja na mashamba. Hivyo bibi alishindwa kurudisha mkopo na kupelekea nyumba pamoja na mashamba kutaifishiwa. Hapo Shida alipewa wiki 2 tu awe amehama kwenye hiyo nyumba, maana kuanzia nyumba mpaka mashamba vyote vilikuwa chini ya benki. Hapo maisha ya Shida yalianza kuwa ni maisha ya shida zaidi ya shida jina lake. Ardhi ya kijiji chao cha Tutuo alianza kuiona ni kama ya moto kweli. Hiyo yote ni kwa sababu amepoteza kila kitu baada ya kushindwa kurejesha mkopo huo na nyumba kutaifishiwa. Hasa kilichokuwa kikimuumiza zaidi Shida ni yule mtoto ambaye ni yatima. Maana Shida alikuwa hana kazi na pia alikuwa ana afya. Afya yake ilikuwa dhoofu kweli kweli. Hiyo yote ilitokana na mawazo ya kuwapoteza watoto wawili na kubakia peke yake yeye na mjukuu. Kama jinsi ilivyo siku zote, maisha huwa hata kama ukiwa unalia, maisha yenyewe hayaoneshi ushirikiano wa kukupa msaada zaidi ya kukuacha ulie mpaka ukome. Vivyo hivyo kwake Shida alilia kila uchao. Siku moja akawa ameweza kupatwa na hali mbaya sana. Aliweza kuhifadhiwa kwa jirani yake baada ya polisi kuja na benki na kuizungushia nyumba ile uzio. Kuanzia hapo bibi huyo ambaye ni bibi yake na Kiza alikosa kabisa sehemu ya kuishi. Jirani aliweza kumchukua na kuweza kuishi naye. Shida aliishi pale kwa jirani yake takribani siku 3, lakini siku ya 4 hali yake iliendelea kuwa hoi bin tabani. Hiyo yote ni kwa sababu maisha duni na maisha ya mawazo alikuwa akiyaishi. Siku moja ilikuwa mbaya kwake, siku moja ilikuwa ya huzuni kwake, ilikuwa ni mbaya katika maisha. Alimuona mtoto wake ambaye huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa mwanaye, kwake alikuwa ni mjukuu. Mtoto huyo alikuwa amenyongeka, anaumwa, yuko hoi bin taban. Hapo moyo wake ulimuuma na kushindwa afanye kitu gani. Wakati anawaza juu ya mjukuu wake, ilisikika sauti ya mmoja kati ya watu aliowafahamu. Mtu huyo alikuwa akimdai shilingi milioni 1 mtoto wake kabla hajafariki. Kijana huyo alikuja kudai pesa kwa yule mama. Mama yule alikuwa hana pesa, hivyo alimuomba amvumilie pale ambapo atakapopata atarejesha pesa hiyo. Basi bwana aliweza kuondoka.
Lakini kila akimtazama mtoto ambaye alimpa jina la Kiza, mawazo mengi akilini mwake. Hali hiyo ya mawazo ilimpelekea kuwa taabani, na usiku mmoja alizidiwa sana. Moyo wake uliuma sana sana, na nyumba nzima kutokushindwa kulala. Usingizi ulikuwa haupiti kabisa. Hiyo yote ni kwa sababu mama yule alikuwa yuhoi bin taban. Mpaka kufikia saa 2 za asubuhi, mama huyo naye shida akawa amefariki dunia kwa mfadhaiko wa moyo. Hapo sasa Kiza akawa amebakia kuwa yatima wa kweli, yatima mkamilifu, yatima asiyekuwa na baba, yatima asiyekuwa na mama, na pia alibakia kuwa yatima asiye na ndugu. Jirani ndiye mtu wa pekee aliyeweza kumsaidia na kuweza kuishi naye. Baada ya mazishi, maisha yaliendelea. Katoto haka kalikuwa bado kadogo, kalikuwa na umri wa miezi 6 tangu kamezaliwa. Hivyo hakuweza kuwa na ufahamu wa kuweza kujua zuri wala baya. Na kama jinsi ilivyo siku zote, mtu kwao, lakini ugeni sio kitu chema. Baada ya kuwa amefariki bibi wa mjukuu, mjukuu alianza kukosa mahitaji muhimu, maana alikuwa akiishi na mama mmoja hivi aliyekuwa na mume wake, naye pia alikuwa na watoto watatu. Hivyo mahitaji muhimu ilikuwa ni kazi sana kuweza kumpatia Kiza, maana Kiza naye alionekana kama mzigo tu.
Haya matoto mengine bwana, yaani sijui kwa nini nilisaidia lili mama, yaani mpaka ninabakia na litoto ambaye sio damu langu. Sijui nikalitupe tu. Lione linavyonikodolea macho, linalia ngwe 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 nini. Si wafuate wazazi wako makaburini huko.
Yalikuwa ni mama yule ambaye alikuwa akiishi na katoto kadogo kenye umri wa miezi 6 pekee, ambapo hata hayo maneno aliyokuwa akiongea yalikuwa ni maneno ambayo yanapita tu bure, kwa sababu mtoto yule alikuwa bado mdogo, asingeliweza kuelewa chochote.
Lione, toka hapa!
Mtoto yule alisonkorwa na kuanguka pembeni. Kiza ni mtoto yatima ambaye hana wazazi wawili, hana ndugu, lakini pia ana familia. Na wakati huu ana umri wa miezi 6. Maisha yake yatakuwaje? Itakuwaje juu ya maisha yake ya baadaye? Swahiba, simulizi hii inaitwa Yatima Adeki. Leo tunaishia hapa tukiwa ni sehemu ya kwanza kabisa, lakini kesho tutaendelea na sehemu ya pili.